Umetoka Ukunda, umetoka Ukunda, Ukunda wote mpaka hapa Mombasa, hapa hapa Mikindani.
Ndiyo, ndiyo.
Una ushuhuda gani?
Nina ushuhuda,
Una ushuhuda? Aha.
namrudishia tu Mungu shukrani kwa yote aliyonitendea.
Unampa Mungu shukrani kwa yote aliyekutendea,
Sikudhani kama siku ya leo pia mimi nitabeba mtoto.
au kudhania kwamba siku ya leo itafika ukiwa na mtoto?
Ndiyo, nilikuwa nasumbuliwa na tumbo
Kivipi? Ulikuwa unasumbuliwa na tumbo kwa miaka ngapi?
zaidi ya miaka 14.
Zaidi ya miaka 14, tangia ukiwa msichana ukiwa unasumbuliwa na shida ya tumbo.
Ndiyo, ndiyo.
Ehe.
Kila nikishika ujauzito unatoka, nikishika ujauzito unatoka.
Ukiwa unashika ujauzito unatoka.
Ndiyo,
Ujauzito umetoka mara ngapi?
mara 4.
Ujauzito umetoka mara 4.
Ndiyo.
Ehe.
Sasa nilipokuja mwaka jana kwa kanisa yako, ukaniombea, ukaniambia utanifungua tumbo.
Ehe. Ehe. Ukakuja uliposikia habari kwamba watu wanapona hapa,
Nilisikia kuna Keni, kuna Keni, kuna Keni, nikasema yule Mungu wa Keni pia mimi nataka kwenda kumuona.
ulisikia Keni anaombea watu wanapona, ukasema yule Mungu wa Keni anataka kwenda kumuona.
Ndiyo.
Ehe.
Nikafanya vyote, nikafika kwa kanisa yako,
Ukapambana ukakuja hapa madhabahuni, kipindi damu zimetoka zimemwagika zote, watoto wameenda,
nilikuwa nimefika mwisho.
uko umefika mwisho.
Nikakuja ukaniombea, ukaniambia utanifungua tumbo, ukaniambia beba imani.
Ehe. Nikakwambia nitakufungua tumbo ubebe imani. Ehe.
Ndiyo.
Ehe.
Ile maneno iliponiambia nibebe imani, nikasema yule yule Mungu ambaye watu wakija hapo wanamuomba wanapokea,
Ehe. Yule Mungu ambaye anaponya watu hapo,
pia mimi leo naomba
wacha ubebe imani pia wewe upokee.
pia mimi nipokee. Ndiyo.
Ehe. Ukatokea nini?
Uliponiombea nikabeba ile imani, nikasema acha Mungu mapenzi yake yatimie.
Nilipokuombea, ehe, mapenzi ya Mungu itimie.
Ni mwezi wa pili nikarudi zangu Ukunda.
Ukarudi Ukunda sasa,
Nilipofika Ukunda sikuchukua muda nikashika ujauzito.
au ukachukua muda mwingi ukachukua ukapata ujauzito.
Ndiyo.
Ehe.
Nilipopata ujauzito nimelea mimba yangu Ukunda, mimba imefika mwezi wa tatu, nikakuja kwa mama, nikapeleka polisi, nikaenda kajifungua.
Ehe. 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 Ukajifungua mtoto. Ehe.
Manake nilikuwa siamini, nilikuwa nafikiri tu ni kama vile ile nyingine pia nilibeba.
Ulikuwa unadhania bado tena atapita.
Ndio.
Ehe.
Lakini Mungu kumbe alikuwa bado pamoja nami mpaka siku ya leo. Nasimama mbele ya madhabahu hii nikisema Mungu, yule Mungu anayeombwa hapa,
Sasa Mungu alikubariki na mtoto.
Mungu akanibariki na mtoto wa kiume.
Mtoto wa kiume.
Wa kiume.
Mtoto wa kiume.
Mtoto wa kiume.
Ulifanikiwa na mtoto wa kiume kupitia kwa maombi haya, kupitia kwa madhabahu haya.
Mtoto wa kiume. Kupitia madhabahu hii. Ndio.
Si Mungu akubariki mama.
Amen.
Huyo mtoto ako wapi?
Mtoto ndio
Hebu chukua mtoto unipatie. Kanisa, pigia Yesu makofi mazuri. Huyu ni mtoto ambaye, guys, my viewers, wherever you are, mama huyu amepata ujauzito mara 4, ujauzito ukimwagika, damu zikimwagika, mama ametoka, umesema ametoka?
Ukunda.
Anatoka Ukunda. Ukunda na Mombasa ni mbali sana, lakini alibeba imani akaja tukaomba. Mama anasema sasa ako na mtoto wa kiume huyu hapa. Mungu anatenda. Unapoamini Mungu anakufungua. Mama kutoka Ukunda ambaye alikuwa amepoteza matumaini kwamba hatawahi nyonyesha, kwamba hatawahi lea, leo hii waliomtesa wanaaibika. Mtoto huyu hapa, mtoto ana afya, mtoto mzuri. Nipatie mtoto kwa jina la Yesu. Thank you. Kanisa, piga Yesu makofi mazuri. Anaitwa nani? Anaitwa mtoto nani?
Niliolewa na Muislamu lakini haijalishi Muislamu wala nini, anaitwa Ramadhan.
Anaitwa mtoto Ramadhan. Anaitwa mtoto Ramadhan. Pigeni mtoto Ramadhan makofi mazuri. Pigeni mtoto Ramadhan makofi mazuri.